Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Rayvanny Vanny Boy. Baada ya songo mbingo nyingi, trending stories kuwa nyingi kweli kweli huko mitandaoni, sasa hatimaye tumepata jibu ambalo ni jibu maalum kabisa. Bwana kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yanazungumziwa huko mitandaoni. Kwanza kabisa kulikuwa kuna hii story ya kwamba Rayvanny bwana amejitoa WCB. Nadhani unakumbuka. Ilikuwa ni story ambayo ilitrend kama wiki mbili hivi au tatu kama sikosei, swala zima tu la Rayvanny kujitoa WCB. Na watu wakawa wanazungumza mengi sana, lakini baadaye tukaona tukapata fununu kwamba Rayvanny bwana amerudi WCB na kaenda kuomba msamaha. Watu wakasema kwamba Rayvanny baada ya kujitangaza kwamba anajitoa WCB alichajiwa takriban ya milioni 800, na baada ya hapo mpaka wakina Babu Tale wenyewe walizungumza kuhusiana na hiyo issue, wakasema kwamba Rayvanny bado ni msanii wa WCB mpaka alipe fedha kwa ajili ya kuterminate mkataba wake. Lakini baada ya hizo maneno au drama ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusiana na Rayvanny, baadaye tukaja kupata habari tena kwamba Rayvanny amerudi pale WCB na tukamuona Rayvanny akiwa yupo katika maandalizi ya kwenda Zanzibar. At that time walikuwa wanaenda Zanzibar, kulikuwa kuna event ya WCB wanaenda kufanya huko. Basi Rayvanny naye pia tukamuona akiwa yuko katika mazoezi ya kuimba na kucheza, kukata viuno na vitu vingine kama hivyo, akiwa na Diamond Platnumz. Watu wakawa wamesha note kwamba ni kweli kabisa kwamba bwana Rayvanny ameshindwa kujitoa na amerudi kuomba msamaha na anaendelea kufanya kazi akiwa pale WCB. Lakini ukiachana na hilo sasa, ukiachana na hilo bwana la Rayvanny kujitoa, tukamuona sasa Rayvanny akiwa anaendelea na mishe nyingine kama kawaida. Tukamuona akiwa anaenda mpaka kuperform katika majukwaa tofauti tofauti kama vile Fiesta, jukwaa lile la Nandy Festival na vitu vingine kama hivyo. Lakini baadaye tukamuona akawa watu wakawa hawaelewi kwamba je, Rayvanny yuko wapi? Tukaona amesaini mikataba na makampuni makubwa tu ya mziki huko South Africa. Baadaye tukamuona tena Rayvanny akiwa anaonekana kama vile anajitegemea kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo watu wakawa hawaelewi kwamba wako dilema kwamba je, Rayvanny amejitoa au la. Lakini kitu ambacho kimetokea hivi karibuni kinaonyesha kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba Rayvanny bwana bado yuko WCB. Hii ni kutokana na ngoma ambayo imetoka hivi karibuni. Ngoma hii bwana ni kwamba ameshirikiana na Diamond Platnumz. Sasa ngoja nikuelezee mambo yalipoanzia. Rayvanny alianza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliyoweka maneno ambayo anasomeka kwamba jamani, kama unajijua ni binti mzuri na unanifaa, please naomba nitongoze. Rayvanny ameandika hivyo kwamba jamani, kama unajijua ni binti mzuri na unanifaa, please naomba nitongoze. Hayo ni maneno ya Rayvanny Vanny Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Baada ya kuandika hivyo, ikawa ni bonge moja la trending story au ni trending topic huko mitandaoni, kila mtu akawa anaposti kuhusiana na hiyo situation, ambapo kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Rayvanny aomba kutongozwa na mabinti wazuri Instagram. Bwana, kutoka katika Insta story ya mwanamuziki Rayvanny ameandika hivyo. Je, hii ina maana kwamba huenda kazi mpya anayotarajia kuiachia hivi karibuni, au ni kweli anatafuta mpenzi kwa njia hiyo? Lakini kuna page nyingine nayo pia akaja akaandika kwamba bwana, kama unajijua unanifaa nitongoze. Na yenyewe pia akaandika hivyo hivyo kwamba kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny Insta story ametoa nafasi kwa mrembo ambaye anajiona anamfaa kuwa kwenye mahusiano naye, basi amtongoze. Mambo hayo. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Rayvanny bwana akaja akaachia kipande cha wimbo ambao unakuja hivi karibuni ambao yuko na Diamond Platnumz. Na Diamond pia naye pia akafanya the same thing kupitia kurasa wake wa Instagram, akaposti kipande cha video ambapo nyuma background ya video hiyo kulikuwa kunasikika wimbo ambao amefanya na Vanny Boy Rayvanny. So huu ni wimbo wa Chui pamoja na Simba ambao wimbo huo bwana unaitwa Nitongoze. Kwa hiyo kumbe ile story ya Nitongoze Nitongoze ilikuwa ni wimbo ambao unakuja kati ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho tumekinotice ni kwamba Rayvanny bwana bado yuko WCB.
Kwa hiyo kuna mawili hapa tunaweza kusema. Kwanza kabisa inawezekana kwamba Rayvanny akawa alitaka kujitoa, lakini baada ya kuona kwamba fedha zimekuwa nyingi, mafaini ni mengi, pesa zimekuwa ni nyingi ambazo anadaiwa, hivyo basi akaamua arudi kuomba msamaha, na sasa hivi amerudi WCB akiwa mnyonge, yani kiupole kabisa ameamua arudi WCB. Lakini la pili ni kwamba ile ilikuwa ni kiki, yani stunt kwa ajili ya kuboost popularity na project za Rayvanny zipate kwenda. Yote yanawezekana, lakini na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako. Lakini kutokana na hii issue lakini ambayo hapa imetokea ya Rayvanny kutoa ngoma mpya na Diamond Platnumz, ngoma inaenda kwa jina hilo la Nitongoze, mpaka hapa tumekuwa tumeshaelewa kwamba Rayvanny bwana yuko WCB bado. Hii ni confirmation. So hii pia imekuwa ni story. Ameandika Diamond kwamba kama unadhani mwaka huu unaisha basi jua ndio kwanza unaanza. Hashtag Nitongoze, Chui pamoja na Simba. Hii itatoka Novemba 11, yani siku ya Novemba 11 ngoma hiyo inatoka. Haya, tuliowaacha tujuane kwenye comment tafadhali. Ameandika hivyo. Hayo ni maneno ambayo ameandika Simba, yani Diamond Platnumz. Bwana Diamond, hii imekuwa ni bonge moja la story na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza ya kwao kupitia comment section, yani kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana huyu Rayvanny tulijua ametoka WCB, kumbe bado yuko pale. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Tausi amesema kwamba kiukweli napenda sana tabia yangu mule mule, nyimbo hii ni ya Whozu ameikopi. Imekuwa ni topic pia hiyo kwamba wanadai kwamba hii ngoma ya Nitongoze ya Diamond pamoja na Rayvanny wamekopi kabisa kila kitu kwenye wimbo wa tabia yangu wa Whozu. Tiger NBA amesema kwamba kiukweli sema wangetupumzisha kidogo kwanza na hizi amapiano, da tumezichoka. Huyu amesema kwamba yeye amezichoka, amapiano zimekuwa ni nyingi. Haya bwana, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja kuweka maoni yake. Hapa anaitwa Freddy BFYS amesema kwamba bwana hivi tuzo za mapiano South Africa huwa tunaingia kweli? Maana sijawahi kusikia. Abdullah Aziz Zali anasema kwamba kiukweli mziki wa bongo umegeuka mapiano flavor. Kwa jambo mwingine amesema kiukweli tumechoka hizo mapiano jamani. Huyu anaitwa Naima Mansuri amekuja kuandika hivyo. Hechi Hulama anasema kwamba bwana hatutaki hizo amapiano, watafute ngoma nyingine bwana. Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa J Haluma anasema kwamba bwana hatutaki miziki ya namna hii, tumeshaichoka. Imekuwa naona hapa kila mtu amekuja kuzungumzia kwamba wamechoka amapiano. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Mary Okisai amesema bwana hii biti ni ya Whozu ama nasikia vibaya, ameuliza hivyo. So nawe pia nadhani utaisikia hii ngoma. Nadhani kama umeshaonja, umesikiliza kionjo cha wimbo huu wa Nitongoze kutoka kwa Rayvanny na Diamond Platnumz, basi utakuwa unafahamu kwamba ngoma hii je, inafanana na ngoma ya Whozu? Na je, ulikuwa unatarajia kweli kusikia Rayvanny kufanya kazi na Diamond kwa mara nyingine kutokana na kwamba Rayvanny alitangaza amejitoa WCB? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.